Sasa nataka tujifunze somo linalosema kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Kusudi la kuzaliwa kwa Yesu. Kusudi la kuzaliwa kwa Yesu ni lipi zaidi? Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 18 na sura ya kwanza na ule mstari wa 18 mpaka 21. Hapo tutaanza hapo na tutaona, na naamini pia Mungu atakubariki sana kupitia ujumbe huu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana apewe sifa sana. Tunaanza kuona hapa kwamba Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke aliyeweza mzaa alikuwa anaitwa Mariamu. Alikuwa anaitwa Mariamu. Lakini kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni tofauti sana na nilivyozaliwa mimi na ulivyozaliwa wewe. Kwa sababu tunaona Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu, lakini Mariamu huyu alikuwa ni binti kipindi hicho. Na huyu Mariamu, Biblia inasema kwamba alikuwa na mchumba, na huyu mchumba alikuwa anaitwa Yusufu. Lakini Biblia inatueleza kwamba kabla hawajakaribiana, kabla hawajajuana, kabla hawajaweza kuanza kuishi mke na mume, Mariamu alionekana akiwa ni mjamzito. Lakini Biblia inatueleza kwamba Mariamu ujauzito wake ulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa sana. Lakini tunaona kwamba Biblia inatueleza kwamba Yusufu alipobaini kwamba mchumba wake ni mjamzito, yeye aliazimu kumwacha kwa siri. Kwa hiyo akapanga kumwacha kwa siri. Lakini Biblia inatueleza kwamba Mariamu alikuwa ni binti ambaye ni mwaminifu, of course. Lakini jambo jingine kwamba Mungu aliweza tuma malaika ili azungumze na Yusufu. Kwa hiyo kwanza muondolee mashaka Yusufu kwa habari ya Mariamu vile alivyo. Lakini pili, Yusufu aweze kuambatana na Mariamu ili ile jambo alilolikusudia Mungu litendeke kupitia tumbo la Mariamu likaweze kutimia. Kwa hiyo malaika anamtokea kwa njia ya ndoto, anamwambia please, mimba iliyoko ndani ya Mariamu si kwamba amelala na mwanaume mwingine, si kwamba amevunja lile patano lenu, hapana, ila mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu najifunza hapa kwamba kumuelewa Roho Mtakatifu inategemeana kati ya mahusiano ya mtu na Mungu. Maanake Yusufu aliweza kuelewa sana kwa uharaka kwamba hili jambo linawezekana alipoambiwa na malaika. Ndio maana tunaona kwamba hapa Yusufu anaelezwa kwamba atazaa mtoto, atakuwa mwanaume, na huyu mtoto kazi anayokuja kuifanya ama lengo la kuzaliwa kwake ni ili kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Kwa tunaanza kuona sasa kwa hatua ya kwanza kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alizaliwa ili aje awakomboe wanadamu na dhambi zao. Hilo ndio lengo kuu. Sasa tunapoazimisha, tunapokumbukia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, je, tunasherekea katika lile lengo, ndani ya lile lengo ambalo lilikusudiwa kwa kuzaliwa kwa Yesu, ama pengine tunasherekea tukiwa nje ya malengo? Bwana apewe sifa sana. Nyakati kama hizi Watu wanatumia fedha, wengine kuvaa vizuri, wengine kufanya sherehe kubwa. Sikatai kuvaa vizuri, sikatai kufanya sherehe, lakini yote haya tunapoyafanya, tunayafanya tukiwa ndani ya lengo, kwa sababu tunaona lengo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo ili kuwakomboa wanadamu na dhambi zao, ili kunikomboa mimi na dhambi, ndio lengo. Sasa tutaangalia kiundani zaidi tuone Wakristo wengi na hata wasio Wakristo wanasherekea sherehe hii vibaya, wanatoka kwenye lengo hasa la kuzaliwa, lengo ambalo tunapaswa tusimame na kuweza kusherekea sikukuu hii kwa kukumbuka pendo la Yesu ambalo alikubali kujitoa msalabani akafa ili mimi na wewe tuweze kupata uzima. Sasa tunaposherekea Christmas, je, tunasherekea tukiwa ndani la kusudi? Watu wanasherekea vibaya sana, si Wakristo, si watu ambao wasiomjua Mungu, ambao bado hawajaokolewa. Siku kama ya leo, maovu mengi sana wanadamu wamepanga kuyafanya. Wako wengine ambao kwa siku ya leo watabeba mimba ambazo hawakuwa wanazidhania, hawakuwa wanazitarajia. Leo magesti mengi yatajaa sana. Kwa nini? Uovu mwingi unakwenda kufanyika huko. Kwa siku ya leo kuna mtu amejipanga kufanya uovu mwingi. Kwa nini katika siku kama hii ya leo? Je, ni kweli ni Mungu amekusudia yafanyike haya yote? Twende tuangalie kusudi la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tuweze kuona kama ambavyo umeona katika Mathayo hiyo sura ya kwanza mstari wa 21, tunaona kusudi la kuzaliwa kwake ni ili sisi wanadamu tuweze kukombolewa. Bwana pesifa sana. Haleluya. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 15. Tuone hapo liko jambo la kuweza kujifunza tena na tena na tena. Luka sura 15 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye okay. Sorry, nitarudia vizuri. Inasema hivi kitabu cha Luka sura ya 15 na mstari wa 7. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kutakuwa yani na furaha mbinguni ikiwa mwenye dhambi mmoja atakapotubu, mmoja tu atakapotubu, nje na watu 99 ambao hatatubu. Kwa hiyo unaanza kuona tendo la mtu kuokolewa ama kutubu, kuacha dhambi, mbinguni huwa ni sherehe sana. Sasa tunarudi kwenye lengo la kuzaliwa kwa Yesu. Tumeona ili kutukomboa sisi wanadamu. Sasa tunaanza kuona kumbe mtu mmoja anapookoka mbinguni kunakuwa kuna shangwe kuu, kunakuwa kuna furaha kuu. Sasa kumbe siku ya leo ni siku ambayo tunapaswa kukaa na kutafakari upendo wa Yesu alioupenda kwetu sisi, akatufia, akateswa, akawambwa msalabani, kisha amefufuka, ameenda kwa Baba kama maandiko yanavyosema, kutuandalia makao mahali ambapo atakuwepo na sisi tuweze kuwepo. Sasa tuangalie kipengele cha pili. Tumeona kusudi ni namna gani tunapaswa kuisherekea siku hii ya leo. Namna gani unapaswa kusherekea Pasaka? Namna gani unapaswa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu? Namna gani unapaswa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu? Namna gani napaswa kusherekea kuzaliwa kwa Yesu ama Christmas? Ni namna gani napaswa kusherekea Christmas? Kwa iko namna ambayo ukiisherekea utakuwa uko ndani ya lengo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na iko namna ambavyo utasherekea utakuwa umetoka nje ya lengo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuangalie pointi ya kwanza. Tunapaswa kuwaambia wengine habari za Yesu Kristo. Yaani siku ya leo namna ambavyo tunapaswa kusherekea ni kuwaambia habari za Yesu Kristo ili waokoke. Yaani tunapaswa kuwaambia wengine habari za Yesu Kristo ili waweze kuokoka. Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kusherekea. Kwa maana nyingine, hebu tuangalie kitabu hiki cha Mathayo sura 28 na mstari wa 19 mpaka 20. Tuangalie kitabu hiki cha Mathayo sura ya 19 mpaka 20. Sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nilipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wa kwanza, wale mitume 12 aliokuwa nao katika kuifanya kazi hii, wahubiri watu wengine na injili iweze kutufikia ama iweze kwenda ulimwenguni kote. Sasa wanafunzi hao waliambiwa hivi, kitu ambacho mnapaswa kukifanya ambacho kitakuwa ni kitu kizuri ni kuwaendea watu ulimwenguni kote na kuwafundisha kwa habari ya wokovu, kwa habari ya kuacha uovu na kuja kwangu, kuwafanya kuwa wanafunzi, kuwabatiza na kuwafundisha. Ni mambo ambayo Yesu ameyataka tuyafanye, yaani kuenda kuwaambia watu habari za ufalme wa Mungu, kuwashuhudia watu, kuwahubiria watu. Lakini jambo la pili, wafundishwe hawa watu. Wakifundishwa hawa watu wabatizwe. Kuna mambo matatu. Maana yake siku ya leo tunaposherekea kuzaliwa kwa Yesu, tunapokumbukia kuzaliwa kwa Yesu, haya ni mambo muhimu sana ambayo tunatakiwa kuyafanya. Tunatakiwa kuwaambia watu habari za wokovu wa Yesu Kristo. Tunatakiwa watu kuwafundisha neno la Mungu. Kwa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa tumeingia ndani ya lengo la kuzaliwa kwa Yesu. Alikuja kuwakomboa wanadamu, na sisi tuliofanyika kuwa wanafunzi wake, maana yake tunafanya kile ambacho Kristo Yesu alitupa. Maana yake siku ya leo si siku ya kusherekea katika kufanya uovu, si siku ya kusherekea katika kufanya uzinzi. Wako wengine ambao unakuta ameshona nguo vizuri, ana wigi lake vizuri, ameshona, amesuka msuko ambao unaujua yeye, sijui twende wapi, sijui twende na fashion, sijui sisi ndio wajanja. Amesuka kila msuko namna yake, lakini inawezekana kuvaa kwake, kusuka kwake, mpaka viatu vyake, kuna watu waliowezesha. Na siku ya leo anaitumia yule aliyemwezesha kwenda kulipa fadhila, maanake kuutoa mwili wake kufanya matendo ya uasherati, kufanya matendo ya zinaa. Si kusudi la Bwana. Na mimi nikueleze ya kwamba kwenye maisha haya jaribu kuishi sawa sana jinsi ambavyo Mungu amekubariki. Maanake siku ya leo hakuna mahali ambapo pameandikwa ni lazima uvae nguo mpya. Hakuna mahali. Hakuna mahali ambapo pameandikwa kwamba ni lazima ule vile ambavyo unakula, kwa sababu maisha yetu haya hakuna siku ambayo ni maalum kwako kwamba ndio ule ufurahi, uchinje kuku, uchinje ng'ombe, whatever utakaofanya. Siku yoyote kwako wewe mwana wa Mungu ni siku ambayo unaweza ukapanga kwamba nile hiki, nichinje hiki, nifanye hiki. Sasa siku ya leo isikuingize katika hali ya kujiona kwamba ni lazima nivae, lazima nile. Kuna watu leo wameingia kwenye wakati mgumu sana. Kwa nini? Wamehongwa ili avae, ili aonekane ni mtu katika watu, lakini baadaye akafanya malipo ya yule ambaye amemuonga ama yule ambaye amemwezesha. Sasa hili si jambo ambalo Kristo Yesu alikufa ili tuweze kulitimiza sisi. Nakwambia leo kuna watu leo wataburuzwa kwenye manyasi. Kuna watu leo kwenye nyumba za wageni zitajaa sana, Uovu mwingi unakwenda kufanyika. Lakini kuna watu leo watapata magonjwa, kuna watu leo watakufa, kuna watu leo watafumaniwa. Sasa mwana Mungu, unaposikia habari hizi, manake si lengo ambalo Kristo alitaka sisi tuweze kuishi. Anasema enendeni ulimwenguni mote, manake siku kama ya leo. Kumbe sasa tungewekeza fedha zote ambazo pengine mtu anawaza kufanya anasa, anawaza kufanya uovu. Siku ya leo injili ingeweza kuhubiriwa, manake kama ni redioni tungeona vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea, manake watu wametoa sadaka zao ili watu wahubiriwe, ili waache uovu. Leo tungeona mikutano mbalimbali inafanyika kila mahali. Kwa nini? Ndio kusudi ambalo Bwana alitaka kwamba siku ya leo tunapoadhimisha kuzaliwa kwake, manake tuwaambie watu habari njema za ufalme wa Mungu, ili wapate kuokoka, ili wapate kutubu, ili wapate kumpokea Yesu na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini leo fedha nyingi watu wameweka ili kwenda kufanya mambo ya uharibifu kwenye maisha yao. Lakini mimi nikwambie siku ya leo unapaswa kueleza habari za uzuri wa Yesu kwenye familia yako. Unapaswa kuwaambia watu uzuri wa Yesu. Unapaswa watu kuhubiria habari za ufalme. Hichi ndicho ambacho Bwana anataka sisi tuweze kuifanya kama wana wa ufalme ambao tumeokolewa kwa kusudi maalum ili tuifanye kazi ya Bwana. Sema amen pale ulipo. Kwa leo unaweza kukuta kwenye familia kuna kesi nyingi. Mama mmoja amenuna na amenuna tangu tarehe 21. Bado siku 4 kwenda kusherehekea siku ya leo. Kwa nini? Manake ameomba pengine avae, mume anamwambia sina nafasi. Amenuna. Lakini nikwambie mama, maisha haya siku ya leo haina maana usipovaa hautakuwa mwanadamu. Haina maana usipovaa utageuka kuwa nyani. Hakuna mahali ambapo Biblia imeandika kwamba siku ya leo watu lazima wavae. Maanake kuvaa, unavaa kulingana na nafasi ulionayo. Kwa leo inawezekana kuna watu, kuna migogoro ambayo imeingia. Oh, tunakula nini? Kwa nini tunakula ugali? Hey, siku ya leo lazima kula mnuso hapa, lazima tuchinje kuku, lazima tu... No, hapana. Unaweza ukala kile ambacho ulicho nacho, kinachopatikana, na ukaishi kwenye lengo la Kristo Yesu. Utakuwa umefanya kitu chema na kizuri zaidi ya maelezo. Siku ya leo mimi ni mchungaji. Kwa mara ya kwanza nasherehekea Krismasi nikiwa niko kwenye maombi ya siku 7 ya kanisa. Mungu ametuagiza na tumefanya hivyo na tuko comfortable. Kwa hiyo tutoke tuelewe kwenye lengo. Hivi vitu vipo na mtu unafanya kulingana na nafasi ulionayo. Unapokosa nafasi, maana yake unaishi vile ambavyo vinapatikana na vile ambavyo unaviona vinapatikana kwa wakati huo. Kwa nini tunafanya sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatupatia nafasi? Sasa tuangalie pointi nyingine ya pili. Tunapaswa kutoa fedha zetu au vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwezesha Injili. Siku ya leo inapaswa kutoa vifaa mbalimbali. Pengine akizungumzia vifaa hapa, pengine kwenda kuwaona wajane, yatima na kuweza kuwasaidia. Tunawasaidia kwa nini? Kwa sababu Bwana ametaka tufanye hivyo. Inasema dini iliyo safi ni ile ambayo inawajali yatima na wajane. Siku ya leo ni siku ya kufanya matendo yaliyo mema ambayo Yesu alionyesha kuwajali wajane, alionyesha kuwajali yatima, na amesema ni baba wa yatima. Maana siku ya leo ni siku ambayo unaweza ukaingia ukachukua fedha yako ukaenda kuona yatima, ukawanunulia wakala, na wao wakajisikia wapo kwenye dunia ambayo Mungu aliruhusu wawepo. Kuliko kuchukua fedha unaenda kutumia huko, unaenda kukaa kwenye viti vya juu vya kuning'inia hivi, unaanza kunywa yale maji ya mende yale yenye rangi ya mende, unakunywa hayo, unajipongeza. Una msululu wa wanawake umewapanga. Mwingine utakuwa naye saa 9 mpaka saa 12, mwingine utakuwa naye saa 2 mpaka saa 3, saa 4 unamwacha, alafu unachukua mtu mwingine wa kwenda kulala naye mpaka majogoo. Sasa maana umepanga nasa nasa tu. Hapana, si kusudi la Bwana. Nataka turudi tumwangalie Mungu Ama Yesu alipozaliwa lengo hasa lilikuwa ni nini? Lengo ni hili, si kufanya uovu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 14. Acha tusome maandiko hapo. Tuone kitabu cha Warumi kinatuambia nini hapo. Yako mambo ambayo kitabu hiki cha Warumi kinatueleza. Warumi sura ya 10. Sura ya 10 mstari wa 14. Maandiko yanasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje yeye pasipo mhubiri? Hawa ni mtu ama ni watu ambao hawajalisikia neno. Sasa wanasikiaje ama wanamwitaje yeye asiyemwamini? Yaani mtu anaanzaje kumuita Kristo wakati hamwamini, hajamsikia? Sasa ili Yesu watu wengine wamsikie, yani hatuna budi tuingie gharama. Mfano kama mimi hapa ni mtumishi wa Mungu, niingie redioni ili niweze kuwahubiri watu wengine. Sasa ninaendaje nisipopelekwa? Kumbe sadaka yako ina uwezo wa kunipeleka. Sadaka yako inaweza ikafikisha injili kwa watu wengine. Sasa maana unaona siku ya leo ni siku ya kuweza kuhakikisha tunawekeza, tunawapeleka watumishi, ama pengine tutakwenda kama kikundi tunahubiri watu wengine, lakini si siku ya kufanya yaliyo maovu. Ni siku ya kukaa na kutafakari wema wa Mungu, namna ambavyo aliamua kujitoa akafa kwa ajili yetu. Ni jambo la msingi sana. Sasa tuangalie pointi namba 3, tunapaswa kumpatia Mungu vilivyo bora zaidi. Tukiangalia Mathayo hiyo sura ya 2 mstari wa 11, tuone hapa. Inasema hivi: wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Hawa wameenda kumuona Yesu, lakini walienda na sadaka iliyo bora. Walienda na tunu ambazo ni zawadi, kwa maana ya kwamba dhahabu, uvumba, manemane ni zawadi zilizo bora. Siku ya leo ni muhimu na kuelewa kwamba hatuna budi kuingia nyumbani mwa Bwana ama kumtolea Mungu vilivyo bora zaidi kwa ajili ya utukufu wake. Hawa tunaona watu wa kwanza walioenda wakiwa na sadaka yao ya upendo kuappreciate kile ambacho Mungu amefanya kwa kutupa Mwokozi Masia kwa ajili ya kuyakomboa maisha yetu, wakaenda wakiwa na tunu iliyo bora. Siku ya leo ni vizuri watumishi wa Mungu wako wengi na wanapita kwenye nyakati ambazo wanahitaji kuona mkono wa Mungu ukifanya juu ya maisha yao. Mungu anapokupa baraka, amekupa baraka ili kuwashika mkono kwenye utumishi wao, kuwawezesha waende mahali ambapo Mungu anataka, kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Wewe unao wajibu wa kuweza kuhakikisha unaujenga ufalme wa Mungu kwa zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Siku ya leo, hebu hakikisha unafanya tendo hilo. Leo ni tendo lililo jema zaidi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unaujenga ufalme wa Mungu kwa zile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Siku ya leo si ya kuweza kujipanga. Nasema kwenye akaunti yangu na shilingi milioni 5. Leo milioni 2 hizi zitanikoma. Nataka nifanye fujo hapa mjini. Sikana ukachukua milioni 2 hiyo na ikawa ndio inaenda kuachilia mauti kwenye maisha yako. Kumbuka kijana mmoja ambaye miaka 28 Mungu amemjalia baraka tele. Kwa yuko kwenye kanisa fulani akafunga ndoa, akapata mtoto wa kwanza. Mfanyabiashara wa dhahabu, kama ambavyo tunaona Yesu alipewa dhahabu. Dhahabu ni kwa ajili yetu. Akaagiza gari nje, akapata gari lake zuri tu, maisha yanaenda vizuri. Lakini akapata kampani ambayo si nzuri.
Wamekunywa pombe, pombe hizi za 150,000. Kunywa pombe moja 150,000. Kari kuna mtumishi wa Mungu ambaye hata maiki hana, hata vyombo. Mbona unaweza ukatumia hivyo? Assume sasa mtu anakunywa pombe ya 100,000. Naweza akanywa pombe 10, pombe 20, manake kuna hela ndefu hapo. Ni milioni 3 mtu mmoja anatumia. Sasa nini kilichotokea? Wamekunywa pombe wakaamua, bwana, tufanye mashindano ya kuendesha gari hapa. Gari yangu naiamenia ni mpya. Wakaingia kwenye mashindano haya. Wamekimbia, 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 wamekimbia. Kumbuka wameelewa ni speed kasi. Wamepeana, wako wanaofuatilia nani atakayekuwa wa kwanza. Mmoja kati ya kijana huyo alienda akakutana na gari akagongana uso kwa uso, kwa sababu alikuwa ametembea spidi kubwa sana na akashindwa kuweza kucontrol gari. Nini kilichotokea? Maisha yake yalikomea pale pale. Tunapokuwa na maisha nje ya Mungu, shetani anakuwa na uwezo wa kuachilia uharibifu kwenye maisha ya mtu, na uharibifu huu huyagharimu maisha ya mtu. Kijana huyu maisha yake yakakomea pale. Sasa mimi naamini usiwe kama kijana huyu, na naamini kwamba wewe huwezi ukawa kama kijana huyu. Nikusihi kwenye maisha yako pale ulipo, hebu hakikisha maisha yako unayaweka kuwa salama, lakini pia unajitoa zaidi kwa kuweza kuhakikisha unaifanya kazi ya Mungu kwa vile baraka ambazo Mungu ameziachilia kwako. Naamini siku ya leo tarehe 25, 26 utasherehekea vizuri sana kwa neno hili ambalo Bwana ameliachilia kwako. Nami nikusihi neno hili lipandie mbegu, sapoti kazi ya Mungu ambayo ninaifanya, na naamini kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki sana. Tunao ujenzi ambao tumekamilisha kupata kiwanja cha milioni 7, lakini tunahitaji tuanze kujenga. Inawezekana ukatoa sadaka yako ikasaidia kununua mbao, kununua misumari, kulipa mafundi, na tukawa sehemu ambapo tuko sawa. Niko mahali hapa kwa miaka 3, lakini eneo la kupanga. Lakini naamini kwa ujumbe huu unapokufikia, unacho kitu kwa ajili ya kuweza kufanya kwa ajili ya Bwana. Mungu akubariki. Naitwa Emmanuel Paul Swea. Shalom, shalom. Amen.